Niendelee na mahojiano, nataka nielekee moja kwa moja katika eneo la Kibra ambapo palikuwa na sintofahamu siku ya Jumatatu jioni, lakini jana ikalazimika viongozi warudi katika maeneo yale kuzungumza na wananchi ili kutuliza ile hali iliyokuwa pale. Hassan Mugambi, uko Kibra kuanzia mida ya asubuhi, hali ikoje ikizingatiwa unayajua fika yaliyofanyika siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano?
Naam, shukran sana Rashid Abdalla ukiwa kwenye studio. Hali ilivyo hapa ni hali ya mchezo kama paka na panya hivi kwa maafisa wa usalama na waandamanaji ambao walikuwa wamefika katika barabara hii ya Kungu Karumba na kuziba wakichoma zile gurudumu zilizotumika za gari lakini maafisa wa usalama wa kupambana na ghasia wamekuwa ni wenye kuwafurusha na kuwarejesha ndani katika vichochoro vya mitaani kama unavyoona katika runinga unavyopatiwa sasa. Zile picha ambazo unapewa ni za wale maafisa wa usalama wakiwa tu katika hali ya kuwafuata wale waandamanaji ambao walijitokeza hapa katika eneo hili muda mchache uliopita, na wamerejea, wako mitaani, na hapo ndipo inaonekana kwamba maafisa hao wanawazuia waendelee kuwa pale pale ili shughuli za kawaida katika barabara hii ziwe ni zenye kuendelea. Kumbuka ni barabara ambayo inaunganisha barabara ya Lang'ata na barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi. Na vilevile kabisa wapo baadhi tu ya waandamanaji ambao walijitokeza hii leo kuweza kujaribu kufika katika maeneo ya jiji, lakini wameweza kuwa ni wenye kuzuiwa katika eneo hili. Hali iko hiyo, hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Kibra na maeneo yale mengine upande wa Olympic tuliweza pia kuwaona wakiwa ni wenye kuchoma magurudumu barabarani, na vilevile kabisa wamekuwa ni wenye kutawanywa na maafisa wa usalama upande huo walipo, lakini utulivu uliweza kuwa ni wenye kuonekana sana asubuhi ya leo, biashara zikiwa zimefungwa kwa sababu kulikuwa na taharuki tu kidogo katika mtaa huu wa Kibra, lakini hadi kufikia sasa kama unavyosikia tu ni milio ya vitoa machozi wakiendelea kutawanywa, wakiwa wanaendelea kujikusanya katika maeneo hayo ili wawe wenye kufika na kuendeleza maandamano hayo. Kwa hiyo ni kazi ambayo maafisa wa usalama wako ndani kwa sasa na wamekuwa ni wenye kuwazuia wasiwe ni wenye kuondoka katika mtaa huu kuzua rabsha kwingineko. Kama unavyoona tu ni makabiliano hayo ambayo yanazidi kufanyika. Wakati mwingine wanakuwa ni wenye kurushiwa vitoa machozi, wanadaka na kurudisha, lakini wakati mwingine pia inalipuka na kutawanya halaiki ambazo zinaendelea tu kwenye zenye kujikusanya, wakijaribu tu kuhakikisha kwamba pia vilevile kabisa huduma katika hospitali iliyoko hapa chini inajulikana kama Kibra South inakuwa ni yenye kuendelea bila ya tashwishi yoyote. Kwa hiyo hivi ndivyo hali ilivyo, Rashid Abdalla, katika barabara hii ya Kungu Karumba. Lakini kwa sasa magari yanaendelea kupita, lakini kuna vitoa machozi tu viko ama gesi ya vitoa machozi iko tayari katika anga, ndiposa unaona nikipepesa pepesa sana, lakini ndio changamoto tu, baadhi ya changamoto za kazi hii, ili tuweze kukujuza mtazamaji jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo wamekuwa ni wenye kuzuiwa katika eneo hilo. Barabara hii kwa sasa inapitika.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi kwa hilo. Anasema kwamba ni